Na ratiba ya ligi kuu ya Tanzania bara imekwisha kutoka. Young Africans anaanza the away dhidi ya Namungo, mnyama Simba anaanza dhidi ya Kagera Sugar. Huku dabi ya Kariakoo tunaanza na ngao ya jamii tarehe 10 mwezi wa 10, ngao ya jamii mzunguko wa kwanza, lakini raundi ya pili ni tarehe 6 mwezi wa pili 2027. Uchebe Young Africans, yupo ndugu yangu?
Mimi niko njema kama unavyoniona. Kwanza nilikuwa nimekumisi sana bwana Ngwale, long time ago.
Muda mrefu sana.
Mambo mengi sana naamini wadau walikuwa wamemiss. So labda tuseme kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kwa wakati mwingine, sio kwa kusema sisi tumefanya mazuri sana au tumefanya chema sana kumpendeza Mwenyezi Mungu kuzidi wengine, hapana, ila ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kutujali ya kufanya kwamba tuendelee kuwepo kwa makusudi maalum. Tukiachana na huko tuje huku leo nataka tupite kwenye engo zipi?
Twende bwana, ratiba ya ligi kuu imetoka bwana.
Tayari mateso. Mateso.
Mateso?
Sema mateso.
Mateso.
Mateso. Mateso.
Nani anakwenda kupata mateso?
Mateso. Sema mateso.
Mateso.
Mateso. Kwa sababu tunawaonea huruma ni ndugu zetu. Na kuna wakati sometimes nilishaisema ifike sehemu hata kuicheka Simba tu tufike sehemu tuseme inatosha. Kwa sababu wale ni kaka zetu, ni dada zetu, mama zetu, ni baba zetu. Kwa hiyo inafika sehemu hadi kumcheka unaanza kufikiria kwamba kwenye akili, sisi wenye akili timamu tunaangalia hivi, hii inayemcheka ni baba, kumbe huyu inayemcheka ni mama, ni dada yangu. Umenielewa? Anayeteseka si mwingine, ni ndugu yangu. Ngoja naamua kubaki nayo moyoni. Umemwona kitu alichokifanya Lamine Yamal jana kwenye kombe la dunia. Wenzie wote wako kwenye kushangilia ubingwa, lakini akaenda kwa heshima ya kumwambia Messi pole kaka, ni mambo ya kawaida. Ila wewe utabaki kuwa goti wa mpira. Umenielewa?
Jana akakubali.
Kwa ile respect sisi wana Yanga naamini kwamba kwa msimu ujao ndo tunaanza nayo. Kwamba hawa jamaa tumewatesa kwa muda mrefu. Kucheka tumewacheka sana. Sasa kilichobaki sasa hivi ni busara. Kilichobaki ni busara.
Busara itumike.
Itumike tu kwamba hawa tunao wacheka ni ndugu zetu. Tena tume
Msimu huu amekufunga lakini kachukua kombe mbele yako.
wapi? Wapi? Kama niambie hapa sasa hivi nitoe milioni, kama amenifunga ndani ya dakika 90 nikupe milioni.
Milioni ngapi bwana?
Ipo. Wewe sema hapa.
Kakufunga Zanzibar.
Dakika 90.
120.
120 kombe gani?
Na Muungano.
Nikajua ligi kuu. Muungano nalo kombe. Kafu inatambua.
Ile ya ligi kuu ile pia ile goli la Selemani Mwalimu lile.
Ngoja, kafu inatambua. Lipi?
Ile goli la Selemani Mwalimu lile alikufunga.
Ile sisi aliyekataliwa Dube.
Yes, alikufunga dakika
Ngoja, nani alitangulia? Aliyepata nafasi clear ni nani?
Prince akufunga.
Ngoja kwanza. Sisi tulikuwa tunaenda wapi? Ile ni sawa na penalty. Refa anamalizaje mpira kwenye penalty? Umenielewa? Kwa Simba ndio maana nimekuambia kwa sasa hivi hata kucheka tunaona aibu. Tunaonea aibu. Unamcheka baba yako?
Uwezo kumcheka.
Unamcheka mama yako? Mimi light Simba wasingekuwa baba yangu wala mama yangu wala dada yangu hawako upande huo, ningekuwa nawacheka tu kila siku. Ila sasa hivi natumia busara ya Lamine Yamal.
Kwa hiyo Uchebe, unataka kuniambia kwamba kwenye hizi dabi ambazo zimeongozana unamtamani sana mnyama Simba?
So kumtamani tu, kile ni chakula cha kila siku. Iwe mchana iwe usiku nitakula. Umenielewa? Na akipingiki. Yaani ni sawa na mtoto wa shamba kumuuliza habari ya ugali. Umenielewa? Mtoto wa shamba kumuuliza habari ni vitu, ni chakula tu cha kawaida. Ukimwambia wali ndo anaweza kasema yes, surprise. Kwa wale, kwa mfano ukienda Njombe, ukienda Ludewa kule ukisema wali wanasema yes, ni chakula cha tofauti. Umenielewa? Ila ukisema ugali ni kitu cha kawaida. Ila ukienda Ubaruku, Lujewa huko, ukisema ugali anaweza kasema ni chakula cha tofauti. Ila ukisema wali ni chakula cha kawaida kwao. Kwa hiyo Simba kwa Yanga, umenielewa, ni chakula cha kawaida ambacho tumekizoea, hakuna kipya. Tunajua namna kukipika na kukipakua na kula. Umenielewa? Kwa hiyo Simba hana jipya ndani ya Yanga. Ila yeye ndo anaweza, ikitokea kwa mfano kama msimu huu kabahatika kuambulia sare mbili, kuwapata alama mbili mbele ya Yanga msimu huu, Hujaona ameweka hadi amefanya parade. So alifanya parade kwa sababu ya FA. Alifanya parade kwa sababu ya kupata pointi 2 kwa Yanga.
Sawa bwana, Chuga Boy rasmi ni mwananchi.
Yes. Moja ya sajili bora, moja ya sajili ambayo inatakiwa kuzungumzwa na wachambuzi wengi duniani ni Chuga Boy. Kwanza maisha yake na historia yake ya mpira ameanza akiwa na miaka 6 akiwepo kambini. Umenielewa? Lakini baada hapo akatoka akaenda kwenye kituo bora cha michezo Fountain Gate. Umenielewa? Na msimu jana katambulishwa kwenye ligi kuu kama mchezaji wa kwanza mwenye umri mdogo akiwa na miaka 17. Leo tunavyozungumza anaitafuta mwaka wa 18. Umenielewa? Lakini tayari ndani ya huo muda ana mafanikio. Umenielewa? Ana tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Tuzo ameshadaka.
Tuzo ya mchezaji bora, kuna timu msimu mzima hajatoa hata mchezaji huyu. Kuna timu msimu mzima hajatoa hata mchezaji hata huyu. Mchezaji bora wa mwezi, hata wa wiki hii hajatoa. Ila Chuga Boy, Juma Isa Abushiri, Lamine Yamal wa Bongo tayari ana tuzo yake. Lamine Yamal, yes.
Sugar Boy ni Lamine Yamal.
Lamine Yamal mtupu. Bado uamini? Ngwale, unataka tufanye nini? Unataka kuaminishwe vipi? Umenielewa? Ndio mchezaji mdogo mwenye mafanikio. Niambie kwenye ligi kuu nani mchezaji mdogo kuliko Juma Isa Abushiri kwa msimu ulioisha? Mchezaji mdogo mwenye umri ule nani? Hamna, ndio yeye, na ana tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Kwa hiyo Young Africans amepata mali.
Tumepata mali kweli kweli. Yaani ukisema mali, sema mali kweli kweli. Kama ni Tanzanite yenye madini, yenye faida kwa taifa letu, ndio hii Chuga Boy.
Sugar Boy.
Umenielewa? Anakuja kucheza na Star Boy Allan Okello.
Sugar Boy, Star Boy.
Hey, baba wewe.
Hapa Chuga.
Hapa Star Boy Allan Okello. Vuta picha kwanza. Hilo balaa. Hilo wewe. Yaani kwanza unajua, ngoja kwanza. Yaani umesikia?
Anamaliza.
Unajua kuna kitu kimoja faida ambacho kilichopo. Umemwona huyu Allan Okello na mguu wake wa kushoto. Hafu huku juu unakutana mshambuliaji wa mguu wa kulia. Umenielewa? Hivi vitu vikikutana, unajua umeme unaoenda kiwandani nguvu yake. Umenielewa? Ukipeleka kwenye nyumba ya kawaida inalipuka. Kwa hii Yanga ya combination ya Star Boy pamoja na Chuga Boy, mimi nawaambia ni Simba wasije kucheza nao. Wasijaribu. Tutaanza kudhalilishana. Tutatafuta ugomvi usiozimika. Umenielewa? Kwa sababu mimi nikwambie jambo moja. Huyu mchezaji kama msimu mmoja tu aliocheza kutambulishwa kwenye kikosi, ana maajabu ya namna hiyo. Hafu anakuja kupata knowledge ya Star Boy. Hebu niambie nini kinaenda kutokea? Yaani pale alikuwa anafanya, anacheza kutokana na elimu yake aliyoipata kwenye academy. Anakuja huku anapata elimu kutoka kwa Star Boy. Hafu hapa katikati baba namba 10. Hapa namba 10. Namba 10. Hapa namba tumemweka, kuna mchezaji mmoja anaitwa Michael Olise.
Namba 10. Mzee anakucheka kule bwana.
Amefurahi. Amefurahi.
Sio kwamba kamba.
Amefurahi. Nakupa hiyo siri. Unajua wanyama juzi walikaa kikao kule mbugani. Wakasema wanaomba Azam wapeleke ving'amuzi kwa lengo maalum ya kuangalia Yanga anavyocheza. Kwa lengo wanataka Yanga anavyokuwa inacheza wanyama wafanyaje? Nyangumi, pap, nyangumi, sio samaki gani wote baharini. Wameomba kabisa bahari inavyokuwa inacheza Yanga, bahari ikauke, waiangalie kwanza Yanga. Umenielewa?
Sawa sawa.
Umenielewa vizuri sio? Kama umenipata sio?
Nimekupata vizuri.
Kwa hii Yanga ya msimu ujao ndio mtaelewa maana ukimya ni nini.
Shukrani sana.
Umenielewa? Mbona hamjasema huyu mwamba? Nao wanasema wamefanya usajili. Mmeiona? Eh? Eti au bado hamjaiona? Mnataka kuzungumza tu ya Chuga Boy.
Ya nani tena?
Hamjaiona? Wao nao wamesema wametambulisha.
Nation, Kevin Nation.
Hey, hey.
Umeona bwana kile chuma mlipiga kelele sana msimu uliopita nakumbuka kaka.
Sasa nakuibia, nakuuliza leo, tuwaulize wafuatiliaji kupitia BBM pamoja na Ngwale TV. Kati ya Chama na Kevin Nation, nani kacheza muda mwingi kwenye ligi?
Chama.
Eh?
Chama.
Chama na misimu mingapi kwenye ligi? 9 imefika.
Hapana,
Eh? Kevin Nation 9 haijafika.
Alizungumza yeye mwenyewe akasema
Kati ya Chama na Kevin Nation.
Nation amecheza sana.
Umenielewa?
9, msimu 9.
Maana wamesajili mzee.
Kevin Nation.
Ni mzee. Misimu 9 na magoli mangapi? Ah, ndio usajili huo.
Tuambie ana magoli mangapi?
Ana magoli 3 sidhani kama anafika. Kevin Nation ambao unategemea hiyo Simba ndio inaenda kuwa bora kumfunga Yanga. Mtu kacheza misimu 9 hana msaada kwenye ligi. Na hajawahi kubeba hata tuzo ya mchezaji bora hata wa mwezi.
Mbona mlipiga kelele sana alipokaa bench kwenye mechi dhidi ya mnyama Simba?
Tulikuwa tunaingiza chaka. Tulikuwa tunawapambu waingie kwenye mfumo na wakajaa kwenye mfumo.
Na wakajaa.
Na wakajaa. Yanga tuna akili. Tunaona mbali. Tunajua kucheza na akili zao.
Kwamba kiliwauma sana.
Itume nini? Itume nini? Tulishapiga hesabu kwamba hawa jamaa wanataka kwenda mazima. Sasa ili tuwaingize mazima, ngoja tuwapigie kelele huko huko tukaingiza kingi. Walivyoona kwamba tunaanza kusema Kevin Nation kwa nini hachezi, amesimamishwa, mbona ana mkataba? Na wao wakasema huyu kumbe mali. Wakaingia. Haya, leo ndo nakupa data hizi. Mimi si ni wa kwanza kusema haya. Leo nakupa data za Kevin Nation. Kevin Nation akacheza misimu mingi kwenye ligi kuliko Chama. Na Kevin Nation hana mafanikio yoyote kwenye ligi. Mchezaji bora hata wa mwezi hajawahi toka. Mchezaji bora wa mwezi wa msimu hajawahi pata. Umenielewa?
Sawa sawa.
Leo hii Simba kama ndio timu bora inayosema inaenda kuleta upinzani dhidi ya Yanga, unamleta Kevin Nation ndani ya klabu yako. Unaona inakuja? Wakati huo unalia kwamba beki huku zina changamoto, umri umeenda, namba imesoma ya kutosha. Umenielewa? Unahitaji viungo bora viweze kuisaidia beki. Unaenda kumleta Kevin Nation. Ndo anaenda kumsaidia Shomari Kapombe ambaye amechoka, kwamba sasa hivi alirelax kwa sababu kiungo kilichopo ni bora, kinaweza kaenda kumsaidia ukuta wake usionekane una madhara, unafikiwa kirahisi. Kevin Nation wa misimu 9 hata magoli 3 hajafikisha. Unategemea Simba iende kunufaika naye?
Ngumu sana.
Niko pale.
Tukutane msimu unaofuata.
Simba akipata sare tu game yote msimu ujao na Yanga, niko pale, mnichukue mnitandike viboko.
Mtakuja.
Niko tayari. Na niko tayari kubali hiyo adhabu.
Mtaongoza msafara.
Njoo Ngwale na BBM, niko hapa naongea na nyinyi. Umenielewa? Simba akipata sare na Yanga msimu ujao yeyote, sare yeyote utakayoipata, njooni mnichukue mnitandike viboko hadharani.
Shukrani sana ndugu yangu.
Mimi nashukuru.